Ruto koso? Erokamano. Wena uru mondo akawe thuolo machiek kabisa mondo awachie weche moko manok managombo ni kanyalore.
Amen. Obolo Widows. Obolo Widows.
And have the microphone.
Anthem utaweka East African Anthem.
Wagnine Ochila koni jogogeni wagnine Ochila koni.
Those following will fall under the requests. Number one, Obolo, as you are seeing the school, Bwana 13, BOM teachers 1 4, then ECD teachers 1 2, and the two go, one of them employed by the county government.
Kaka kiwan, erokamano ahinya. An bende an gi kwayo moko matin. Obolo Secondary School en skul ma pod tin, en skul madongo. Thank you so much. Erokamano ahinya ne CS Opiyo Wandayi, our esteemed
Commence the programs of the day, we call upon your holy intervention. May your Holy Spirit guide us through. When we shall see the end, Lord, may we not say that it is by our.
County, the MP Nyatike, Bwana Tom Odege, welo duto te. That omiyo request ni kade ber e telo ma wantie go sani ni, kade ber anuoyo de ukonyowa wayud.
Ni katika hii enzi ya Mheshimiwa Rais William Ruto ndiyo serikali kuu imetambua ya kwamba wananchi wa Muhuru, wananchi wa Nyatike na Migori kwa jumla wanastahili kupewa stima kama wananchi wengine wa Jamhuri ya Kenya. Ndiposa Mheshimiwa Rais katika hii mwaka wa fedha ameweka pesa kwa bajeti kupitia Bunge la Taifa. Huyu Mheshimiwa Odege atathibitisha. Ameweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 1.9 billion kwa ajili ya kuunganisha stima kwa wananchi wa Migori County karibu 18,000 households. Hizo ni nyumba tu 18,000 households. Na hii Nyatike ikapata karibu shilingi milioni 410. Vile vile kupeleka stima kwa karibu households 3,500. Kwa hivyo hiyo ni pesa ambayo hajawahi onekana katika hii eneo tangu tupate uhuru. Na la muhimu vile vile ni kwamba tumekuwa na shida ya stima kupotea hapa kila mara. Hapa stima imekuwa ikipotea kila mara. Sasa hiyo shida ya kupotea kwa stima tunayatatua kivipi? La kwanza, tumefanya commissioning ya laini ya stima ile kutoka Ndhiwa hadi Sondu. Hiyo laini imewezesha wananchi wa Southern Nyanza kwa jumla kupata stima ambayo haipotei kiholela kiholela. Lakini la muhimu ni kwamba tuko na mpango ambayo inaendelea wakati huu ya kuconstruct laini ya stima kutoka New Masaba substation kule Kuria hadi Muhuru, na ikifika Namba Kodero tutatengeneza ile inaitwa switching station. Hiyo itagharimu shilingi 1.150 million hiyo laini. Na vile vile tunatengeneza laini kutoka Awendo hadi Gogo Hydropower Plant. Hiyo itagharimu shilingi 65 million. Na kama mjuavyo, Gogo Hydropower Plant tunaifanyia upgrading ili itoke megawatts 2 hadi megawatts 8.6 at a cost of almost 6 billion shillings Financed by the German Development Bank. Na hii Muhuru tunafanya design ya substation ya kisasa. Hii Muhuru substation ya stima ya kisasa tunafanyia design kwa wakati huu kupitia kampuni ya Kenya Power. Na hiyo substation na pamoja na hizi miradi zote nimeshataja zitawezesha hii area kupata stima ya kutosha ili wananchi wawe na uwezo wa kufanya biashara aina mbalimbali na watoto wetu kusoma bila wasiwasi mchana mpaka usiku. Si namna hiyo?